Hii hapa ni video ambayo imeleta maneno mengi sana. Video hii inamuonesha Mama Diamond Platnumz pamoja na Esma Platnumz wakiwa shambani hapa na wametulia vizuri kabisa, wanafanya kazi. Ilikuwa ni mida ya saa 12 jioni. Sasa kupitia hii hapa video Zuchu ameingizwa, lakini pia Aaliyah ameingizwa hapa kwenye hii hapa video, na kuna mjadala mkubwa kabisa ambao umeibuka na kila mmoja anaongea la kwake. Unakumbuka kipindi ambacho Aaliyah yupo karibu kabisa katika mahusiano na Diamond Platnumz mwaka 2020. Inawezekana kabisa unakumbuka kwamba Zuchu ndiye ambaye alimchukua Diamond Platnumz mikononi mwa Aaliyah. Mwanzoni ilikuwa ni Aaliyah na Diamond Platnumz, na Aaliyah alikuwa anajitahidi sana kwenye shughuli mbalimbali za kina Diamond Platnumz nyumbani pale, anaenda na anashinda na vitu kama hivyo. Unakumbuka kuna video moja hivi, sidhani kama unakumbuka vizuri. Aaliyah inasemekana kwamba alikuwa analala mule ndani kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz, anaamka asubuhi anamwoshea vyombo, anampikia chakula vizuri kabisa na deki na vitu kama hivyo. Hivyo ikapelekea ile bondi kubwa kabisa kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah, wakawa wanapatana na vitu kama hivyo. Sasa hivi Zuchu ndo amekuwa mke wa Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema kuna vitu ambavyo Zuchu itabidi pengine aviige kutoka kwa Aaliyah, vitu ambavyo Aaliyah alikuwa anavifanya kipindi kile, na Zuchu itabidi aanze kuiga taratibu kabisa. Kwa mfano hii hapa video inaonyesha wakiwa shambani hapa, familia ya Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema ingekuwa ni jambo la busara sana kwa Zuchu, na Zuchu hapa angejichukulia credit nyingi sana, angeenda kuwasindikiza watu hao shambani, akavune ndizi huko na vitu kama hivyo, akachume tembele, akaoshe tembele, awapikie vizuri. Haya ndo mambo ambayo Mama Diamond Platnumz anaangalia kama mke wa Diamond Platnumz. Lakini ndo hivyo, Zuchu pengine anashindwa kujiongeza, lakini angefuata zile nyayo za Aaliyah, pengine angekuwa ana urafiki mkubwa sana na Mama Dangote. Bana, jambo hili hebu hapo chini hebu niambie kwamba wewe mkwe wako unamchukuliaje? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa nikuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.
Ndugu zanguni, masharti ya Madangote, ukitaka kula ndizi zake lazima na wewe ufanye kazi. Kipindi hiki hamna mvua, mandizi yanakauka, na yakikauka ndizi hazioteani, na hata zikioteana zinakuwa hazina afya. Kwa hiyo tumeshakula chakula, tumeletwa huku tena lakini tupumzike. Tumepewa kazi ya kumwagia maji tena mandizi. Naambiwa Dangote usipo.
Ndugu zanguni, masharti ya Madangote, ukitaka kula ndizi zake lazima na wewe ufanye kazi. Kipindi hiki hamna mvua, mandizi yanakauka, na yakikauka ndizi hazioteani, na hata zikioteana zinakuwa hazina afya. Kwa hiyo tumeshakula chakula, tumeletwa huku tena baada si tupumzike, tumepewa kazi ya kumwagia maji tena madizi. Unaambiwa Madangote usipo. Ndugu zanguni, masharti ya Madangote, ukitaka kula ndizi zake lazima na wewe ufanye kazi. Kipindi hiki hamna mvua, mandizi yanakauka, na yakikauka ndizi hazioteani, na hata zikioteana zinakuwa hazina afya. Kwa hiyo tumeshakula chakula, tumeletwa huku tena baada si tupumzike, tumepewa kazi ya kumwagia maji tena madizi. Unaambiwa Madangote usipo. Ndugu zanguni, masharti ya Madangote, ukitaka kula ndizi zake lazima na wewe ufanye kazi. Kipindi hiki hamna mvua, mandizi yanakauka, na yakikauka ndizi hazioteani, na hata zikioteana zinakuwa hazina afya. Kwa hiyo tumeshakula chakula, tumeletwa huku tena baada si tupumzike, tumepewa kazi ya kumwagia maji tena madizi. Unaambiwa Madangote usipo.